Shetani hawezi kukuzuia kuupata upendo wa Mungu wakati wote unapohitaji. Neno la Mungu linasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Upendo wa Mungu. Je, ni njaa, dhiki, tabu, magonjwa, uchi? Anasema katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Na pendo la Mungu ladhihirishwa kwa njia ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo kwa kufa kwake pale msalabani. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye mpendwa, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ndani ya upendo wa Mungu kuna msamaha, ndani ya upendo wa Kristo kuna msamaha. Hivyo shetani hawezi kukuzuia kuupata msamaha wa Mungu wakati wote unapohitaji. Haijalishi umefanya dhambi gani, haijalishi umefanya kosa gani, haijalishi umemkosea nani, haijalishi umeikosea taasisi gani, haijalishi umefanya uhuni na ubaya kiasi gani, kuna msamaha. Jambo la pili, shetani hawezi kusoma mawazo yako kabisa. Anachojaribu ni kuotea, na anaotea kwa kuangalia hatua zako, nyendo zako, lakini hawezi kuyasoma mawazo yako na hayajui kabisa. Mungu pekee ndiye anayejua mawazo anayotuwazia kuwa ni mawazo ya amani yenye kutupa tumaini siku zetu za mwisho, na shetani sio Mungu. Jambo la tatu, shetani hawezi kukulazimisha kufanya dhambi. Unajaribiwa au tunajaribiwa kwa tamaa zetu. Shetani atakuletea vishawishi, atakuletea majaribu sawasawa na tamaa yako, lakini hawezi hata siku moja kukulazimisha. Hawezi kukushika mkono akuambie fanya dhambi. Ukiona umefanya dhambi, umeamua. Maamuzi yanatoka ndani ya nafsi, na nafsi ya mtu inalindwa. Linda sana moyo wako, maana ndimo zitokako chemchem za uzima. Nafsi yako inategemea sana ni kitu gani kinaingia, ndiyo iweze kutoa kwa kufanya maamuzi kile kilichoingia na kuwa digested, alafu ndivyo ambavyo kitatoka. Biblia inasema hivi, awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mtu hawezi akawa tofauti na jinsi ambavyo anawaza, na mtu hawezi kuwa tofauti na jinsi ambavyo anafikiri. Unafanya kile unachofikiri, unafanya kile unachowaza. Kwa hiyo hawezi kukushika mkono. Kumbuka, maandalio ya moyo ni mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Wewe ni wa muhimu sana mbele za Mungu, na shetani hawezi kukulazimisha wewe umkosee Mungu. Ukiona umemkosea Mungu, umeamua.